Tunaikuta Suratun Nisa ambayo ni sura ya 4 katika Qur'ani. Tunaperuzi tunakwenda mpaka katika aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutuelekeza na kutufundisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa maagizo kwa mtu Muislamu, akitoa maagizo kwa mtu muumini akisema wa'budullah. Jambo la kwanza kabisa Muislamu anapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe huyo Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, na tendeni wema kwa wazazi wenu. Hayo yote ni maagizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa, anampa mtu Muislamu. Lakini katika swala la kutenda wema anaendelea baada ya kuwatendea wema wazazi wako wawili, wabidhil qurba, na uwatendee wema watu wako wa karibu, jamaa zako wa karibu, marafiki zako wa karibu, waliyatama, na uwatendee wema watu mayatima, walmasakin, na utende wema kwa watu maskini, waljari dhil qurba, majirani walio karibu yako, waljari junub, na uwatendee wema majirani walio mbali yako. Ndugu zangu watukufu, tumeona tulete hili kwa sababu ya hali namna tunavyoishi katika maeneo yetu, katika mazingira yetu ya sasa hivi, hali imekuwa ni mbaya sana kuhusiana na mtu na jirani yake. Leo kuna mtu na jirani yake hawazungumzi tena kwa sababu ambazo hazina msingi wala hazina mashiko. Na tena si kuzungumza wao tu, wanakwenda kuwarithisha mpaka vizazi vyao. Utakuta mtoto anazaliwa anajengwa katika namna ile ya kumchukia jirani yake, kiasi ambacho anasema mimi nimeambiwa, anawaambia watoto wenzake, nimeambiwa na mama au nimekatazwa na baba nisicheze na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wabaya. Na inakwenda hivyo, inakuwa ni uhasama. Au wengine tumeibukia katika uhasama wa tangu vizazi vilivyopita, yani mabibi zetu huko wenyewe waligombana wakatofautiana na majirani zao, na sisi tumelibeba hilo kwamba wale familia ile pale sisi hatusemi nao. Hatujui kama jambo hili linaweza kufuta ibada zetu zote na kutupeleka katika moto mkali wa Jahannam, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie hilo, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu watukufu, tunarejea katika hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar anatufundisha nini kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akituelekeza namna ya kuishi vizuri na majirani zetu. Ani Ibn Umar radhiallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radha Mwenyezi Mungu zimwendee. Qal, anasema Ibn Umar ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno haya ameyasema Mtume kumwambia huyo sahaba Ibn Umar, akimwelekeza jambo ambalo ni muhimu sana. Na Mtume anapomwelekeza sahaba au Muislamu yoyote jambo, maana yake amewaelekeza Waislamu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Umar, mazala Jibril yusini biljari, hakuacha kuteremka Jibril isipokuwa katika kila alipoteremka malaika Jibril alikuwa haachi kunihusia mimi kumtendea wema jirani yangu. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uzito wa namna gani dini inatutaka tuishi na majirani zetu, namna gani dini inatutaka tukae vizuri na watu wetu wa karibu. Jibril alikuwa hatelemki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila amemuhusia namna ya kuishi vizuri na jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia shaka, akapata mashaka kuwa kwa nini Jibril kila anapoteremka hajaondoka ila amenihusia mimi kuwatendea wema na kuishi vizuri na jirani yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufikiria kitu katika moyo wake, akasema hata dhanantu, mpaka nikafikiria mimi Mtume, annahu, kwamba yeye Jibril sayuwarithahu, atakuja kumrithisha jirani katika mali yangu. Yani namna alivyokuwa Jibril akimsisitiza Mtume kuishi vizuri na jirani yake, mpaka Mtume akatia mashaka ya kwamba huyu kuna siku akishuka basi atakuja na sheria kwamba jirani aweze kumrithi jirani mwenzie. Maneno haya ukiangalia kwa ufupi sana ni madogo, lakini ukiyatazama kwa jicho lenye kuona mbali utaona kwamba ujirani, yani mtu kuwa ni jirani yako, huyu anakaribia katika udugu wa damu.
Kwa hiyo namna unavyoishi vizuri na ndugu zako wa damu ndio namna unavyotakiwa kuishi vizuri na jirani yako. Maana yake ni kwamba mtu gani ambaye anapelekewa katika kumrithi mtu? Ili mtu aweze kumrithi mtu, maanake awe ni ndugu tena wa karibu na ni ndugu wa damu, kama vile mtoto wake, wazazi wake na kuendelea, ukirejea katika sheria zile za mirathi. Kwa hiyo Mtume akatilia mashaka, akaona kwamba itafikia mahala Jibril anaweza akashuka akamrithisha jirani, kwa maana jirani akaingizwa katika fungu la ndugu. Hii yote alikuwa akifanya Jibril kuonyesha namna gani au umuhimu mkubwa kabisa wa mtu kuweza kuishi vizuri na jirani yake. Kila mmoja katika sisi ajaribu kuangalia mahusiano yake na jirani yake, jirani yake wa kulia na wa kushoto na wa mbele yake na wa nyuma yake na wale majirani katika mtaa wake, namna gani wanaishi. Je, unafata mafundisho kama ilivyotuamrisha dini namna ya kuishi vyema na jirani? Ndugu zangu watukufu, wakala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa ukali, tena kwa msisitizo, akimvua mtu na uumini, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuapa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'minu, thalatha marati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya mara tatu, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtu huyu si muumini, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtu huyu si muumini, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtu huyu si muumini. Maswahaba radhiallahu anhum wakapata mashaka, ni mtu gani ambaye Mtume anafanya kumwapia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisisitiza kwa ukali ya kwamba yeye hawi muumini hata siku moja. Kila wakasema maswahaba radhiallahu anhum kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ya Rasulullah, ni nani huyo unayemwapia mara tatu ya kwamba si muumini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi, huyu ni yule ambaye la ya'manu jarahu bawaiqa, hapati amani jirani yake kutokana na shari yake. Jirani hapati amani kutokana na mtu huyo, yani majirani wawili, kuna mmoja hapati amani kutokana na mwenzake. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemvua katika uumini, kwa sababu maana ya jirani ni mtu ambaye anaweza kutoa msaada kwa haraka kabla hata ya ndugu zako walio mbali hawajaweza kufika pale. Kila mtu ni shahidi. Lau nyumba yako inapata janga la aina yoyote, mtu wa kwanza kutoka na kuanza kukusaidia ni jirani yako. Tunaona hata marehemu wetu leo wanafumbwa macho na kusitiriwa na majirani kabla hawajafika ndugu zetu wanaotoka mbali. Wanapokuja wale, kinachoendelea ni kingine, lakini zile hatua za awali na za msingi zimekwisha kwa sababu ya ujirani. Ni vipi ikiwa utaishi vibaya na mtu kama huyu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa jambo hilo akamvua muumini na uumini wake akamtoa, endapo jirani yake hatopata amani kutokana na shari yake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ya Muslim asema la yadkhulul janna, hawezi kuingia mtu peponi yule ambaye jirani yake anapata shari kutoka kwake. Kwa hiyo hawezi kuiona pepo mtu huyo ambaye jirani yake hasalimiki kutokana na yeye. Leo tunagombana kwa sababu ya sababu ambazo hazina msingi. Utamkuta mtu na mtu hawasemi, lakini ukiwauliza utaambia huyu kasogeza mpaka kwangu. Lau waenda kuupima huo mpaka unaambao umesogezwa ni nyayo mbili. Sasa kudhulumu ni katika vitu ambavyo kwanza Mwenyezi Mungu havikubali. Wewe unamdhulumu mwenzako mpaka unakosesha amani na unamdhulumu nyayo mbili. Nyayo mbili unaweza kujenga hata jiko. Nyayo mbili unaweza kujenga hata choo. Nyayo mbili unaweza kujenga hata store. Ila ni kupenda tu dunia na vilivyomo katika dunia, pasi na kuiangalia akhera itakuwaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza atekee mdhulumu mwenzake, yani hatua moja tu katika ya ardhi, ima ni pale nyumbani au kule shamba. Ukiwaona wenzako wale hawafiki shambani miezi mitatu minne, miezi sita, au yule mwenye shamba amefariki maskini, wamebakia watoto wake hawajui mipaka, wewe unakwenda unasogeza michungwa yako katika shamba la mwenzako. Kile kieneo ulichokizidisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama utakwenda kuamrishwa kukichimba mpaka uifikie ardhi ya saba.
Lile eneo lile ni heka moja, ni nusu heka, ni nyayo mbili, utachimba mpaka uifikie ardhi ya saba, na si kuifikia ardhi ya saba tu, baada ya hapo utabebeshwa lile lundo la ardhi ile utembee nalo yaumul qiyama. Leo tunakwenda kukasirikiana kwa sababu ya nyayo mbili, mtu amesogeza tu, amesogeza mpaka. Ni wangapi wamekufa, wameondoka katika ulimwengu, wameacha majumba yao, wameacha mali chungu nzima. Ardhi inayokufanya mpaka wewe hausemi na mwenzako itakusaidia nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu watukufu, ipo hadithi kutoka kwa Abi Dharri radhiallahu anhu. Wa ana Abi Dharri radhiallahu anhu, na imepokewa hadithi kutoka kwa radha Mwenyezi Mungu zimwendee, annahu qala, kwamba yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akimwambia huyu Aba Dharri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini Aba Dharri ambaye ni sahaba wake? Ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, idha tabakhta marakatan, pindi unapopika supu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza kwa umakini maneno haya, namna gani ya kuishi vizuri na jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Aba Dharri, anamwambia unapopika supu, fa akthiri maaha, ongeza maji yake. Ongeza maji katika mchuzi ule unaopika wa supu, ongeza maji. Nini sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusema maneno haya? Anamalizia katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukishaongeza maji katika supu ile, wataahadi jiranaka, mpelekee mchuzi wake jirani yako. Unapopika nyama, unapopika supu, ongeza maji, alafu kisha mchuzi unapokuwa mwingi, basi wewe fanya nini? Mpelekee jirani yako. Katika hadithi hii tunapata mafundisho mengi, lakini miongoni mwa mafundisho tunayopata, kwanza, ili tuishi vizuri na majirani zetu, ili tuwe na ukaribu uliokuwa mzuri, tuwe na tabia ya kupelekeana zawadi. Leo tabia hii imeshakwenda na maji. Ni nani leo ametoka kwao kama ni Lushoto huko ama ni Handeni, akarudi na machungwa, akarudi na mapeasi, akaingia pale ndani akafungua kiroba, akanunua mifuko ile ya 200 200, akaanza kutawanya, enyi watoto wangu, mpelekee mama fulani, peleka kwa baba fulani, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani. Nani anafanya hivyo leo? Huo ujirani uzuri utatoka wapi? Ujirani wa uchoyo, ujirani wa kuoneana wivu na hasadi. Tena afadhali afanye hivyo alafu awe ameridhika na hali yake aliyokuwa nayo, lakini anafanya hivyo hali ya kuwa anachukia maendeleo ya jirani yake. Akimwona mwenzake aweka vioo katika nyumba yake, vita; aweka simenti, vita; apiga lipu, vita; akarangiza vizuri, vita. Hasadi zimejaa, nyoyo zetu zimejaa vifundo. Namna hii hatuwezi kufungukiwa na mambo yetu kama hatujazirekebisha hizi tabia zetu. Kwa hiyo hapa tunaelekezwa kupelekeana zawadi. Leo ndio kwanza tunapokuja na zawadi, ukitua stendi pale unaongeza roba nyingine, unaziba kule juu juu ambako tayari yale machungwa yanaonekana, ili mzigo ule utakapoingia pale ndani kwako, jirani yako asijue kuwa umeleta nini. Na tena hatua ya kwanza ni kuficha uvunguni kabisa, utakula kidogodogo, mwezi ni mwezi. Tunashuhudia mpaka leo vitu ambavyo mtu ametoka navyo kwao vinamuozea ndani, lakini anaona uchungu kumpelekea jirani yake. Sisi tunakuwa wakati huo tuko wadogo, tulikuwa tunaona hata katika sikukuu hizi, yaumul Eid, siku ya Eid, siku ya furaha, unakuta mnapika chakula mpaka kilo 5, lakini mnakuja kuambulia kilo 1. Lakini wale mabibi tuliokuwa tunakaa nao anakufungia, peleka nyumba ile, peleka nyumba ile, peleka kule, peleka kule. Ukija shangaa chakula kimefanyaje? Kimekwisha, kimebaki kidogo cha kuwatosha nyie peke yenu. Leo mpaka yaumul Eid ambayo ni siku ya furaha hatupelekeani vyakula. Leo mpaka siku ya Eid watu hatutembeleani. Kawaida Muislamu unapoamka, kabla haujatoka, jua hali ya jirani yako, wa kulia, wa kushoto, wa mbele yako na wa nyuma yako. Ukishajua hali zao, unakwenda katika mishughuliko yako, ukirudi unajua tena hali zao. Yani, lakini ajabu utakuta hapa kuna mtu ana wiki mbili, ana mwezi mzima, hajui jirani yake yukoje, wala hajui jirani yake anakula nini, wala hajui jirani yake anavaa nini, wala ana hali gani. Tena ndio kwanza akiwa na hali mbaya anasema ndio vizuri, tutaona nani mwaka huu. Huu mwaka ni wake yule, si alikuwa analingia kazi bwana. Kazi sasa kishasimamishwa, sisi bado tunadunda kazini, na sasa anakonda mabega anakwenda juu. Wallahi atakiona mwaka huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukiishi namna hii tunaishi katika hali ambayo ni msiba mkubwa.
Katika riwaya nyingine, katika habari ya kupelekeana zawadi, asema thumma ndhuru, kisha tazama, ahla baitin min jiranika, tazama watu walio katika nyumba za jirani yako, fasibuhum minha bima'rufi, wapelekee zawadi kwa wema, wapelekee mchuzi ule uliopika kwa wema. Leo kama tutapelekeana ni kwa kejeli, unapeleka uone, alafu kesho unamtangaza kwamba bwana we, jana mimi nisingepeleka mchuzi nyumba ile, wangelalia ubao jana, jana wangelala na njaa. Leo unamsaidia jirani yako, alafu kesho unamtangaza. Umemsaidia 500, leo habari ziko mtaani, kila mtu ajua kwamba jana ulimsaidia jirani shilingi 500. Katika hali kama hii hatuwezi kusalimika na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Abi Huraira radhiallahu anhu, na ipo pia hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee. Hadithi hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kuwahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwahusia wanawake Waislamu kuhusiana na kuishi vyema na majirani zao, kuhusiana na kustiri siri na aibu za majirani zao. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani saa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahkiranna jaratan lijaratiha, asimdharau jirani mmoja kumdharau jirani mwingine. Hiyo ni marufuku na hiyo ni mwiko kwa mtu Muislamu. Mtu kumdharau jirani yake ni mwiko na ni marufuku kabisa. Walau firisi na shatan, na hata kama itakuwa jirani huyo amepika kwato za mbuzi, amepika kwato za mbuzi. Kwa nini hadithi hii imeelezea habari za kwato za mbuzi? Hadithi hii tukiangalia kwa haraka haraka tunagundua kwamba anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani huyo ni mtu aliyepika kitu ambacho ni dhalili, amepika kitu ambacho ni dhaifu. Usimdharau kwa kupika dhaifu hiyo. Leo wangapi sisi tuna majirani, tunawadharau majirani wetu kwa sababu wamepika mboga isiyokuwa na thamani kubwa, kwa sababu wamepika chakula kisichokuwa na thamani kubwa. Leo watu wanasema leo kwa fulani kwa nukia, leo naona watoto watafurahi leo wali leo, lakini nyumba ile kila siku ugali dagaa, ugali dagaa, ugali. Wewe vya kuhusu nini Muislamu? Ndivyo tulivyohusiwa kuishi namna hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tunaweza kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hiyo? Hatuwezi. Ndugu zangu watukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tena katika hadithi nyingine, akitueleza namna unavyotakiwa kuishi vyema na jirani yako, namna unavyotakiwa jirani yako kumchukulia kama wewe na kukaribisha mali yako kuifanya pia ni kama mali yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yamna'u jaru, asimzuie jirani jarahu, kumzuia jirani wake, an yafriza khabashatan fi jidarihi, kukita mti wa mbao katika ukuta wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza Muislamu kwamba asiwe na tabia na asijiwekee na asiweke akilini mwake jambo la kumkataza jirani yake kukita mti katika mazingira ya mpaka wake. Leo tunaona mti maskini uliopandwa pale ni mlonge tu, lakini watu hawasemi kwa sababu ya mlonge umepandwa pale. Umepandwa mti mdogo tu wa matunda, pengine maembe tu ya kisasa, muda wote na saa yote mnaweza mkaukata na maisha yakaendelea, lakini watu wananuniana. Sababu ni nini? Ameniingilia kwenye mpaka wangu. Kwa nini aniingilie kwenye mpaka wangu? Jirani yako mnakaa hamzungumzi kwa sababu ya mpaka, kwa sababu ya eneo, kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo havina msingi. Ndugu zangu watukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweleza muumini, man kana yu'minu billah, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na ameiamini siku ya mwisho. Kama umemwamini Mwenyezi Mungu na umeamini kwamba kufufuliwa kupo na siku ya kiyama ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza, anasema fala yu'dhi jara, basi asimuudhi mtu huyo jirani yake. Usije ukathubutu kumuudhi jirani yako, ukaondoka ukaja msikitini jirani yako amenuna, ukaenda katika safari yako jirani yako amenuna. Hilo jambo ni mwiko kabisa katika Uislamu na litakuharibia kabisa ibada zako. Ndugu zangu watukufu, ipo hadithi pia inayotoka kwa Abi Shuraihi radhiallahu anhu, ambaye pia ni katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye anaeleza asema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, amini siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, atende wema kwa jirani yake. Leo kama malakul mauti anakujilia ndugu yangu Muislamu, Akakuuliza wewe, tupe historia kwa jirani yako, kitu gani umefanya kizuri mno ambacho wewe kwa kitu hiko utaokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani? Leo tukiulizwa maswali hayo hapa, majibu hatuna. Kitu gani umefanya kwa jirani yako? Lakini zaidi ya kuudhiana tu. Leo mwapatana, kesho makerana, kesho kutwa mwapatana tena, kesho kutwa maudhiana. Na kama mmepatana, basi kila mmoja katika moyo wake bado ana kifundo kwamba yule nacheka naye tu hapa mdomoni, lakini siwezi kumsamehe mpaka siku ya mwisho yule. Leo Muislamu namwambia mwenzako na jirani hapa, tuelewe kuwa si lazima awe ni Muislamu tu. Sio jirani Muislamu tu, hata jirani asiyekuwa Muislamu ukimtendea uovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu. Ndugu zangu watukufu, ipo hadithi yenye kujulikana sana, labda nimalize, ambayo twawasomesha mpaka watoto wetu, hadithi fupi ambayo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnan, watu wawili, la yandhuru Allahu ilaihima yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao watu hatawatazama kabisa siku ya Kiyama. Ukisikia hatawatazama kabisa siku ya Kiyama, ni kama vile unaambiwa kwamba labda umeshtakiwa pale pale polisi, lakini unaambiwa huyu kibaka huyu au mtu huyu, hakimu hatomtazama kabisa. Alaisa Allah bi ahkamil hakimin, hakuwa Mwenyezi Mungu ni hakimu mno zaidi ya mahakimu wote. Hakimu mkubwa sana ni Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa yeye hakimu hatokutazama, nini maana yake? Watu hawa wasiotazama na Mwenyezi Mungu ni qati'u rahim, ni mtu mwenye kukata udugu. Leo Muislamu hasemi na Muislamu mwenzake, alafu anasema tutakutana huko huko akhera. Utakutana akhera, husemi na Muislamu mwenzako, husemi na ndugu yako, mmenuniana, mnarithisha vizazi na vizazi, wewe unaukaribisha moto na Mwenyezi Mungu hawezi kutazama. Wajaru sui, na mtu mwingine ni jirani muovu, mwenzako anakutendea wema maskini, jioni wewe unageuka unakuwa mtu mbaya kabisa, unamtendea uovu. Inshallah muda wetu umetuishia, tumebakisha bakisha kidogo, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu tuweze kuishi vizuri na majirani yetu na kuyafanyia kazi haya yote ambayo yamesemwa. Akubali ibada zetu, atujalie kuwa ni katika waja wake waliokuwa wema. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu.